Wasiwasi mkuu hata kwa maafisa wa usalama, licha ya kuwa PS Omollo, viongozi katika usalama wote wanasema hakuna watu ambao wanakamatwa, ila swala la gunism ni kitu ambacho kinatishia pakubwa katika masuala ya usalama. Labda ukiwasikiza wale viongozi wa usalama wanasema la hasha, hatutakubali watu kuingia huku, manake hatutajua wauni ni akina nani na labda wale waandamanaji halisi.
Lakini ukweli ni kwamba tumewaona mara kwa mara katika runinga, maafisa wa polisi wanasimama hapa, wale magoons wako nao pale, kama vile tuliona juzi pale Keumbu, wanasimama sambamba na goons na hawashiki. Sasa inakuwa mimi nilimwangalia huyo PS Omollo akizungumza nikashindwa, siku hizi inaonekana kila mmoja amesoma kutoka kwa mkubwa yao. Unaweza simama mbele za watu the whole world useme hakuna mtu ameshikwa. Ili hali tuliona watu wanashikwa, hata leo tumeona watu wameshikwa, polisi wako pale, watu wanashikwa wengine. Hata iko gari moja ya polisi niliona imetoroka, walikuwa wanataka kuweka mtu kwa gari ya polisi na ikatoroka. Wakaanza kulalamika, la, gari ya polisi imekataa, wanashikwa wawekwe ndani yake. Wanawekwa kwa zile masubaru. Kwa sababu serikali niko na jukumu la kuhakikisha usalama wa mwananchi na mali. Sasa kama serikali inasema si hao wanashika watu, wanakamata watu, iko na jukumu la kukamata wale ambao wanakamata basi. Na serikali iseme wale ambao walishika watu hawakuwa maafisa wa serikali ama wa polisi, kwa hivyo na tumewashika, tumewashtaki. Hatujaona serikali ikifanya kitu jambo kama hilo. Kwa hivyo nani hawa? Na watu naona wanakuwa na mabuduki. Nani hawa wanakubalishwa kuja katika barabara za jiji la Nairobi? Wako na mabunduki tunaziona, wamejifunika nyuso zao, hawatambuliki, lakini wanashika wananchi wengine ambao tuseme watu kama hawa leo hakuna fujo yoyote wamefanya, hakuna duka lolote hata wamesemekana wamefuja ama wamepora. Hawa watu wameshikwa wakiwa kwa barabara, utasema umewashikia nini? Unajua, inakuwa jambo la kuhuzunisha sana kuona maafisa wa serikali vyeo vya juu kama huyo PS Omollo kusimama mbele za watu na kusema hakuna mtu ameshikwa. Surely. Sasa lazima itakuwa sasa hatujui siku hiyo ingine sasa labda utamwambia yeye, wewe ndio unaitwa Raymond Omollo, asema hapana, sio mimi. Sio mimi naitwa Raymond Omollo. Kwa sababu imekuwa mambo ya kukanusha, ndio sasa imekuwa mtindo wa serikali.
Labda mambo yatabadilika. Niruhusu niingie katika maswala ya siasa.